Hapa mjini nyinyi ndio wasumbufu sana mtaani kwangu hapa. Nimetumia yani wito kama mara tano hivi, hamkufika. Simu ya jana nimekwambia nitawatumia migambo nikupigia wewe simu, ndio mkaona mfanyaje nje hapa. Sawa. Bila kukwambia nitakutumia mgambo, ilikuwa hamwezi kuja hapa. Hebu niambie ni kitu gani ambacho mnachokifanya kwenye jamii?
Sawa kabisa mwenyekiti. Wito wako ni zaidi sawa mara tano. Unaweza kutuita sisi tuweze kufika hapa. Ukiangalia utandawazi sasa hivi na dunia ilivyobadilika, masuala ya graphic designer, masuala ya globalization sasa hivi na kacha tulionayo, yaani tunajikeep busy sana mwenyekiti.
Ni kweli mwenyekiti, kwa majukumu tulionayo ya hizi kazi zetu za kupiga picha, ni mambo mengi yanayotokea kwenye kazi yetu, na hata hayo maneno unayoyasikia sidhani kama yana ukweli ndani yake.
Kaka samani.
Bila samani dada.
Wewe ndo Madale.
Aswa ndo Madale MC.
Ah. Unajua bana, mimi nilikuwa nakusikia tu mtaani wanasema Madale, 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 Madale. Sasa leo Mungu amenijalia amefanyia pesa leo nimekuona. Sasa nasikia unaimba yani nikikaga nikatulia nikasikiza nyimbo zako napataga faraja fulani hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniimbie hata kidogo.
Sasa ni kweli ni mimi ambao nasikia naimba, nafanya masuala ya sanaa ya kuimba nini, ni mimi.
Basi nilikuwa naomba tu uniimbie hata kidogo, maana nikiwa nasikiliza nyimbo yako yani napata faraja fulani hivi. Kwa hiyo nilikuwa natamani uniimbie hata moja.
Kwa nataka nikuimbie.
Ila mimi ninavyoelewa, labda kwa vile tumefika kwako tuyasikie, tutaelewa ukweli zaidi.
Lakini mwenyekiti, kulingana na kazi tunayoifanya sasa hivi na utandawazi tulionao sasa hivi, yani inatulazimu, yani kuna masuala fulani ya kimitandao ambayo tunayafanya kwenye kazi yetu hizi za kupiga picha, kushoot movie, yani kufuatilia vitu zaidi ili tuipaishe nini? Tuupaishe huu ulimwengu tulionao sasa hivi. Yani ndio maana tunakuwa busy na mambo mengi sana mwenyekiti. Lakini kusema kwamba si tunakaidi wito tuitie migambo, mwenyekiti, hapana.
Wataka kuniambia wewe yani uko busy sana?
Mwenyekiti, ni kweli hayo maneno unayasikia mtaani, lakini sisi vijana wako tunapambana, tunapiga kazi, sio wazembe wazembe kiasi hicho kama wengine unakuta wanazurura tu, lakini sisi tunapiga kazi, ndio maana huduma nyingi. Kwa hiyo hata hayo maneno mimi hata siamini amini mwenyekiti.
Mimi nimeshawasikia. Hebu nendeni mkapambane, kaendelee na majukumu. Hilo limeisha, lakini msirudie tena. Sisi tumeelewana?
Sawa kabisa mwenyekiti, yani ndio hivyo mwenyekiti, ngoja sasa sisi
Haina shida.
Sawa kabisa.
Fanye kazi.
Sawa. Kwako baby nimezama kinyama nyama, sijuka nchiti kwangu itakuwa noma noma, penzi lako limenikuna kuna, nisipokuona napata homa homa. Natosha bana.
Ah, sasa mbona nikata steam?
Ah, nahisi tu hata kipande hicho nilichokiimba mimi nahisi umekisikia na umeelewa. Na maana ulikuwa na hamu ya kukuimbia, naona nimeimba hata hivyo nimeimba.
Mimi nikupongeze tu, unaimba vizuri. Sasa hapo hivi nilikuwa naomba tu tubadilishane namba.
Unahitaji namba? Ah, okay. Sawa. Haina shida.
Sasa mimi nimefurahi.
Ndio.
Kwa sasa mimi Umenipa namba yako.
Basi sawa.
Haya.
Wewe fanya hivyo.
Haya, mimi nitakutafuta.
Haya basi sawa.
Haya.
Yeah. I think in the stroke kijana, ili unielewe, nikishindwa ili bado rudi kwenu kelewe. Napenda kweli amazing, nimechukua mwenyewe na kwa buzi, so ushamba ni ushamba ni wewe mwenyewe. Ukisikia cha boy, yeah. Ndo mimi hapa ninachana ninaimba, pia kuna best rapper, sijatoa magego, nendo koshe kwa hapa na wapi, ulishaona kuna Roma bila papo, upendo toka maticha. Ah, yani ndoto zangu yani kama kina Roma hivi, kina stamina, ila ipo siku yani pale nimekaa na kina Roma nini pale na oa hiyo siku ananikubali, mbona pata sasa mbona kujimenuna hivyo, shida nini?
Shida ipo.
Eh?
Shida ipo.
Acha utani wewe na masiara. Shida unazijua shida.
Nisikia nilikuwa najisikia vibaya. Nikaenda hospitalini.
Eh? Ukiambiwa weka neti. Yaani shangaza sasa weka neti. Ile neti unaikunja inakaa manati. Matokeo yake si ndio haya? Hey, taua. Malaria mwaka huu.
Umenisikiliza kwanza. Nimeenda hospitalini. Nilichokikuta sio kizuri.
Una maana gani?
Mimi ni mjamzito.
Yesu. Nini wewe? Acha tu. Tezo masiara mengi. Unajua acha masiara mengi. Unasema kwa unachokiongea? Wanani?
Wa kwako. Maana mimi toka nimekuja sijawahi kutembea na mwanaume yoyote zaidi yako.
We, hey. Nyamaza hivyo hivyo. Na yule mlevi. Na yule mlevi. We, sikia nikwambie. Mbuzi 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 kwenye gunia. Hiyo naijua. Hiyo naifahamu.
Mlevi. Kwa mimi. Yaani hii mimba ni ya kwako. Na ukiendelea kucheza na nitamwambia mama.
Shi, afu cheki leo. Afu sikia nikwambie. Hebu acha sasa cheki. Mimi mara nyingi na wafuma hivi. Naona napitishana tu. Mimi naona.
Naona ila mimi nimeshafikisha.
Afu sikia sasa. Unasikia? Sasa inakuwaje? Shangazi akijua. Ndani mimi kanyaga. Subiri.
Sijaeleweka hapo.
Nakuelewa.
Haya, mtaji.
Mwenye nyumba ni yule kameramani yule. Anaitwa Mandaru.
Hivi wewe unajitambua? Yaani yule kikaragosi mjinga mmoja akusababisha wewe uwe na ujauzito? Elimu yako, uzuri wako, umeishia kwenye upumbavu kama huu. Umenizalilisha sana.
Kiasi hiki.
Mdogo, naomba unisamehe. Mwenyewe sio makusudi wala sikutegemea kwamba iwe hivi.
Nikusamehe? Eti haukutegemea kama itakuwa hivi. Wakati unafanya upumbavu na huyo mpumbavu mwenzio. Hivi wewe elimu yako inakusaidia nini sasa? Yaani umeondoka hapo umeenda kusoma mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo ndio mlifundishwa kufanya upumbavu wa kipumbavu na hao wapumbavu.
Hamna shangazi.
Sasa sikiliza. Kuanzia leo ndo utajua ni kwa nini sikukuruhusu kufanya upumbavu wowote ule na mpumbavu yoyote yule. Nilikuwa nakuzuia kutoka nje ya nyumba hii.
Mdogo, mimi sikudhamiria kwamba itakuwa hivi. Ni bahati mbaya tu, naomba unisamehe.
Wewe sikiliza nikwambie, nataka utoke nyumbani kwangu right now.
Hamna mama mdogo, usifanye hivyo. Wewe ndo mama uliyebaki, mamangu ndio hivyo hayupo. Sina mzazi mwingine. Nitaenda wapi mimi?
Aha. Leo ndo umetambua kama mimi ndo mzazi niliyobaki dunia hii, si ndio? Huyo mpumbavu mwenzio ndo atakuwa mama yako, ila si mimi.
Kuna kitu nataka nikwambie. Yaani nahisi mabadiliko kwenye mwili wangu siku hizi, sijielewi sana.
Unajua nini? Binamu. Sasa hivi ni sawa tunachokiongea. Maana hata mimi mwenyewe najihisi yaani kana mafua hivi. Sasa tu ni mlipuko tu wa magonjwa yani. Unajua mwezi kama huu. Mimi nahisi tu itakuwa hivyo. Angalia tu namna. Twende kaangalia hapo duka la madawa, dawa ambayo utaweza kufanya utakaa vizuri.
Hapana. Mimi nahisi nina mimba.
Nini?
Binamu, nina mimba. Yaani kwa dalili siku nina mimba. Unaona? Yaani hapa kilichobaki tu ni kuchukua kipimo na kudhibitisha. Na mahesabu yangu yote. Hii mimba ni ya kwako binamu.
Ah, Mungu wangu.
Ufanye. Imeshatokea, imetokea.
Ah. Nisiongee nini, umeshaharibu kila kitu. Wewe si ndio ulikuwa unalazimisha, si ndio wewe? Ah, niache bana, utajua wewe mwenyewe.
Ujumbe umefika. Ila usisikie kwa mdogo. Ni shangazi yako asijue lolote.
Ah, si ndio ulikuwa unataka? Si ndio ulikuwa unataka ili anahangaikaje mimi? Sasa mimi naenda wapi sasa hivi na yeye? Ah. Shangazi akijua hapo itakuwaje shangazi? Unasikia? Hey!